Sio, kuna mambo mawili hapa nadhani pia kupitia Crown Sport tunaweza tukasaidiana kwa pamoja kwa ajili ya mpira wetu, na hasa eneo la kwanza la waamuzi. Ninyi kuna kamati ambayo mmewakasimia majukumu ya kuudili na waamuzi, kamati ya waamuzi, lakini bado bodi ya ligi ndio mnakuwa mko juu zaidi kwa sababu ndio chombo cha vilabu na ligi hii ni ya hivyo vilabu. Swali langu la msingi ni kuhusiana na waamuzi. Kuna baadhi ya waamuzi wamekuwa wakizungumzwa kwenye hili duru la kwanza lilomalizika, wanachezesha mechi nyingi za timu moja. Unaweza kukuta mwamuzi mmoja amechezesha zaidi ya mechi tatu kwa ambazo kama hazijafuatana lakini zimekaribiana, anasafiri na timu hii anaenda anachezesha huku. Hii haiwezi kuleta tashwishi yoyote hasa kwenye haya mambo wakati ambapo timu zinatafuta ubingwa, zingine zinataka kushuka daraja. Hamulioni kama linaweza likaleta changamoto yoyote?
Mara nyingi mimi kama mtawala waga sipendi sana kuzungumzia masuala ya uamuzi, kwamba tuna kamati ya waamuzi ambayo kazi yake ya msingi kubwa ni kuendeleza waamuzi, lakini pia kupangia mechi waamuzi, lakini pale inapoonekana kwamba waamuzi hawafanyi vizuri, kama kamati na wajibu ya kuweza kuwafanyia mafunzo mengi, semina nyingi, workshop nyingi, ili kuweza kuondokana na hiyo changamoto tuliyokuwa nayo.
Ndio.
Waamuzi sio Tanzania tu, waamuzi nafikiri sisi sote ni mashuhuda, nafikiri mpo kwenye mpira muda mrefu, katika eneo kwenye mpira wa miguu, eneo ambalo linazungumzwa zaidi, wanazungumzwa Uingereza, waamuzi wanazungumzwa pale Ujerumani kwenye Bundesliga, kwenye La Liga.
Lakini sio swali la msingi, swali langu la msingi si ulilielewa tu, ni kwamba mfano mwamuzi mmoja amechezesha mechi ya Simba ya hapa anaenda okay, sawa.
Ndo nakuja huko, nakuja. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako specific la msingi, wanaopanga waamuzi ni kamati, na mwamuzi anapangwa kulingana na mazingira ya mchezo, kulingana na uzito wa mchezo, kulingana pia na namna gani ambavyo wao kamati wanavyoona kwamba mwamuzi fulani wakimteua katika mchezo fulani anaweza akafanya vizuri kuliko mwingine, kwa sababu pia waamuzi wanasafiri.
Ndio.
Unaweza ukakuta kwamba katika mwamuzi ambaye anapaswa labda kuchezesha mechi fulani, labda ametoka kucheza mchezo jana, au ametoka kucheza mchezo juzi, na mwamuzi unapokuwa umepewa jukumu la kusimamia hizo sheria 17, unatakiwa uwe na full energy ya kuweza kukimbia.
Ndio, ndio.
Kuna mikimbio mingi, kuna kutafsiri sheria, akili yako iwe timamu, iwe full na amani na vitu vya aina hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza hilo swali nitakwambia kwamba kamati ya waamuzi nafikiri watakuwa wamejifikirisha vizuri, na wanajifikirisha vizuri kuweza kuwapangia waamuzi hao katika hiyo michezo mbalimbali ya michezo hii.
Ndio. Lakini tunakubaliana mimi na wewe kwamba sio sawa sawa pengine kujirudia hivyo kwa huyu kwenda huku huku kwa timu moja sio sawa sawa, ama hamna shida, kikubwa ni sheria 17 kufuatwa tu.
Mimi ni muumini kwamba kamati katika kupanga waamuzi wamezingatia sababu mbalimbali mpaka wanaamua kwamba mwamuzi huyo akachezeshe mechi bila kujali mwamuzi huyo labda alichezesha hiyo timu labda michezo labda raundi mbili zilizopita ama vitu vya aina hii. Na ikumbukwe pia kwamba waamuzi
Ndio.
wakati na waamuzi wasaidizi kuna idadi fulani ya kikanuni ambayo ipo kwa ajili ya kuchezesha michezo ya ligi yetu pia. Kwa hiyo kwa hiyo mimi kama mtendaji, mimi kama mtawala, jukumu langu la msingi ni kupokea taarifa ya waamuzi waliopangwa kwenye michezo ya ligi na kuweza kuwawezesha kuweza kufika vituoni na kusimamia na kutafsiri hizo sheria 17 za hiyo michezo husika. Nafikiri nitakuwa nimekujibu, lakini kuweza kupata jibu specific kabisa nafikiri ni vizuri kama unaweza ukampata mwenyekiti wa kamati ama katibu wa kamati ya waamuzi, nafikiri wao wanaweza wakawa na majibu Kulingana na swali lako la msingi uliouliza la moja kwa moja.
Kamati ya waamuzi.
Mimi nimekujibu tu kiutawala, nimekujibu kwa ujumla wake, kama ambavyo wenzetu pia wanafanya, kwa sababu pia tumezoea kuona pia michezo fulani ya labda ya maki michezo pia ina grade.
Yeah.
Unaweza ukapata ukakutana na mchezo grade A, ukakutana na mchezo grade B, ukakutana na mchezo grade C. Kwa hiyo hata waamuzi pia wapo katika hizo grade pia, na ndio maana hata CAF unaweza ukawaona kwamba fainali ya AFCON haiwezi ikachezeshwa na mwamuzi yoyote, si ndio? Ama nusu fainali ya Champions League ya CAF Champions League haiwezi ikachezeshwa na mwamuzi yoyote pia, na ndio maana ipo mijadala pia uwaga inaibuliwa kwamba baadhi ya waamuzi wanaochezesha labda michezo hii ya Champions League, michezo hii ya AFCON qualifier labda ama World Cup qualifier, kwamba ikifika hatua fulani ya uwaoni tena, unawaona waamuzi fulani ambao wenyewe ndio inawezekana ndio grade yao ya hiyo michezo hapo ilipofika.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kamati ya waamuzi wanaweza wakawa na majibu sahihi, lakini kwa ujumla wake itoshe kusema kwamba michezo hii pia ina grade kama ambavyo waamuzi pia wana hizo grade, na ndio maana unaweza ukaona pia hata mechi zetu hapa za ndani za Simba na Yanga, si ndio?
Ndio.
Apewi mwamuzi yoyote tu, si ndio? Pamoja na kwamba wote wanasoma hizo sheria 17, wote wana treni, wote wanafanya nini, lakini inapofika kwenye michezo ya aina fulani unaweza ukaona, sisi sote ni mashuhuda kwamba waamuzi fulani hivi wa level fulani ambao ni FIFA approved ndio wanapewa hayo majukumu. Lakini tosha kusema kwamba nimekujibu kwa ujumla wake.
Umenijibu vizuri.
Ni imani yangu kwamba kama unahitaji maelezo zaidi, nafikiri mwenyekiti wa kamati ama katibu wa kamati kwa niaba ya kamati wanaweza wakakupa majibu yaliyojitosheleza.
Sio, mimi nakushukuru sana na nikuache tu pia na challenge ambayo tuliwahi kuzungumza na wewe hapo, ukatupa ushirikiano mkubwa kuhusiana na swala zima la betting kwenye mpira wetu, na nafikiri safari hii mlikuja na kanuni, tunaendelea kuboresha, lakini ningetamani zaidi kupitia wewe na watu wanakusikiliza sasa hivi tuendelee kulitolea macho na tulitafutia ufumbuzi zaidi, hizi kanuni ziwe na nguvu, kwa sababu nimeendelea kufanya research huko championship ambapo pia watu wanazibeti kwenye baadhi ya makampuni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Moja makocha wa timu moja championship akiniambia kabisa wakitoka mapumziko vijana wake wanakimbilia kwenye simu, wako vyumbani wanakwenda kwenye simu. Sasa kidogo ni kama huko championship napo watu wanasema huko ndo kuna hela pia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo haya masuala ya betting nadhani tuone namna gani sije ikaharibu zaidi mpira wetu pia kwenye ligi yetu.
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli. Mimi nafikiri issue za betting ni swala mtambuka.
Yeah.
Ni swala ambalo linahitaji mamlaka nyingi, linahitaji wadau wengi tuweze kushirikiana ili tuweze kuondoka hapo. Siwezi kukataa wala siwezi kukubali.
Naam.
Ni vitu ambavyo tunaishi navyo, huo ndio ukweli. Wenzetu wa Ulaya ambao wameendelea sana bado pia ni changamoto kubwa kwenye mpira. Ukitazama katika taarifa zao zile ambazo wanazitoa kila mwaka za kila ligi, unaweza ukakutana na changamoto. Miongoni mwa changamoto waga wanaziadresi ni hizo betting, pamoja na hizo piracy kwa maana ya copying na vitu vya aina hiyo. Na wenzetu wameendelea sana, unajua, wameendelea sana, lakini bado inabaki kuwa changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwa kwetu huku sisi Afrika, specifically Tanzania, kwanza ni industry ambayo ni mpya hapa kwetu.
Ndio.
Sitaki kuamini kama hata ina miaka 10, sijui, sina hakika.
Bado haina.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya katika hilo eneo, lakini sio kazi ya bodi, sio kazi ya TFF, ni kazi mtambuka. Yani lazima wote tujifunge vibwebwe. Tujifunge vibwebwe tuweze kukomesha hilo jambo kama lipo na kama vijana wetu kweli wamekuwa sehemu ya hiyo michezo. Kwa hiyo kwangu mimi pamoja na kuzungumzwa sana hili jambo, lakini sijapata official malalamiko aidha kutoka kwa vilabu ama kutoka kwa viongozi ama kutoka kwa waandishi.
Malalamiko hayaji moja kwa moja kwa sababu unajua hili jambo pia linakosa ule ushahidi wa 100% ambayo inaonekana.
Lakini hata kwa ushahidi huo unajua faida ambayo sisi tuliokuwa nayo huku kwenye mpira.
Ndio.
Mara nyingi waga hatuhitaji ushahidi sana kama ule wa mahakama zile za kawaida.
Mahakamani, ndio. Ndio.
Na ndio maana unaweza ukaona FIFA wakaja na utaratibu wa kuwa na mahakama zetu za kimipira. Msingi wake ni nini? Msingi wake pale tutakapoona kuna mashaka mashaka na tukajiridhisha kuna mashaka, even if hatuna ule ushahidi wa moja kwa moja wa 100%. Mahakama zetu hizi za kimpira zipo kwa ajili ya kushughulika na masuala ya aina hiyo. Kwa hiyo labda mimi nitoe rai kwamba niseme kwamba tunahitaji ushirikiano katika hili jambo ili tuweze kuulinda mpira wetu, tuweze kuupa thamani mpira wetu, tuweze kubaki na misingi ile ya uhalali ya betting hizo, kwa sababu betting zina leseni ambazo zimepewa na serikali.
Yeah.
Ni shughuli kama shughuli nyingine za kibiashara.
Zinadhamini timu nyingi kwenye ligi pia.
Kwa hiyo zinapaswa kubaki kwenye mambo yake ya msingi kama ambavyo wameruhusiwa na serikali. Yaani hawapaswi tena kutoka nje ya hapo. Na ndio maana unaweza ukaona miongoni mwa kanuni na sheria wao walizokuwa nazo, mfanyakazi hatakiwi kubeti, hizo sheria ziko wazi. Hata wachezaji pia hawatakiwi kubeti, viongozi wa timu hawatakiwi kubeti, maafisa wa bodi, maafisa wa TFF, viongozi wowote wa mpira na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba ni jambo ambalo tunatakiwa tushirikiane. Nyinyi waandishi wa habari mna sosi nyingi sana, wenzetu mna vyanzo vingi sana vya habari, na mimi kila nikipita huku kwenye mitandao.
Kabisa. Okay, sio tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Mtandao kidogo umeleta shida lakini
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.